Dozen Selection.
Kilichotokea ni hivi, Zuchu alikuwa na dili yake ya pombe, akaikataa ile dili ya pombe kwa sababu ya dini.
Mm.
Na ikawa ni right kabisa, na kila mtu hata ndugu jamaa na marafiki wakampongeza.
Mm.
Wewe peke yako ndo ulimponda na ukaja hapa.
Mimi nikapinga, nikasema kama mtu anaamua kufata mambo ya dini, usifate nusu nusu ukaacha.
Mm.
Fanya yote.
Mm.
Hakikisha kila kitu unachokifanya kinafata misingi ya dini ili watu wajifunze kupitia wewe. Huwezi kuwa umetoboa pua, si umefanyaje, umevaa kipini, umefanyaje kikuku, umevaa kimini, umevaa kipensi na kila kitu, umekatika viuno, alafu ukasema eti bado unafuata misingi ya dini.
Mm.
Sasa ile dili ikaenda kwa Nandy.
Zingizi
Sawa.
Na mimi nikaja hapa nikasema kakataa dili, kakataa hela kwa sababu nilimwona hata Diamond wakati ile dili binti
Ukachana kweli kweli.
inakataa.
anaikataa, Diamond ni kama amempa uhuru, lakini anaona mane, unajua Diamond
Alikubali kwa shingo upande.
Mm.
anaona hela zinaondoka.
Pesa. Eh.
Haya basi hiyo ikapita, umeelewa vizuri. Lakini baadaye ikawa ina kule alipochukua Nandy, nadhani kuna watu wakawa wanamtocha kwamba dili ilikuwa ya Zuchu na nini na nini na nini.
Mm.
Nadhani sasa wakawa wanatumiana zile voice note na nani na Mwijaku kujaribu kuonesha kwamba madili ni mengi ambayo yalikuwa yanakuja na vitu kama hivyo.
Mm.
Hii dili ya pili Mwijaku anasema yeye aliandika, ndo alifanya connection
Mm.
Lilipi?
na aliedit hii ya dili ya mambo ya kusponsor show
Ya kusponsor show yake ya Nandy Festival.
Ah, eh.
na vitu kama milioni 50 hivi toto, kwa mujibu wa Mwijaku, kwa sababu nimeongea naye na mimi nimemrekodi.
He.
Mwijaku ukiongea naye lazima umrekodi.
Bwana muaminifu nyinyi mpaka sasa hivi hamuamini.
Jamani,
Mwijaku ukiongea naye lazima umrekodi
Kwa nini unamrekodi?
Kwa nini unamrekodi?
mnafikia huko
kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukuambia hapa ni peupe, baada ya sema nilikwambia ni peusi na akaapa viapo vyote.
Kwani hata sauti mtu sana ikataa tu.
Hawezi sasa hapo kwenye sauti, wakati anakataa ukataaji wake utakuwa mkubwa.
Kwa Mwijaku akikwambia basi hizi ni ya alfajiri, hebu uamke kwanza ukathibitishe.
Lazima utoke nje ukaangalie ni alfajiri kweli.
Ehe.
Mm.
Basi sasa anasema yeye hakupewa pasenti yake.
jamani,
Waliandikishana?
Walikubaliana kwenye message
Anazo.
na voice note. Voice note ipo, kasikilizisha Mwijaku ya kwamba utachukua 10%, si vitu gani gani, utachukua milioni 5 mtagawana, vitu kama hivyo.
Inasemaje?
Sasa mimi nikamwambia Mwijaku, kuna haja gani ya wewe kupeleka hivi vitu mtandaoni?
Kwenye mtandao. Yeye ndo aliyevujisha zile sauti.
ni yeye alipeleka.
Aha, unajua nikamwambia, umeona mimi ukiona mtu namshambulia mtandaoni, ujue huku chini vishashindikana.
Mm.